Angalia taarifa nyingine hapa Marekani ambapo wachambuzi wa masuala ya kisiasa na Wamarekani kwa ujumla wanatafakari kauli ya Rais Donald Trump kumtaka mbunge mdemocratic Ilhan Omar kujiuzulu kutokana na matamshi yake ya karibuni kabisa yanayodhaniwa kuwa na uchochezi wa kidini. Trump anasema ingawa mbunge Omar ameomba radhi, lakini maelezo aliyoyatoa yamepingwa na vyama vyote vya Democratic na Republican. Lakini rais anaonelea kwamba Omar ajiuzulu angalau kwenye kamati ya mambo ya nje katika bunge.
What she said is so deep-seated in her heart.
Alichokisema kiko ndani ya roho yake na ombi lake la msamaha halimaanishi chochote. Halikuwa la nia njema. Nadhani ajiuzulu katika bunge na hatakiwi kuwepo katika kamati, hasa kamati hiyo.
Omar ni mbunge mpya mwanamke kutoka jimbo la Minnesota ambaye ametuma jumbe kadhaa za Twitter Jumapili akisema kuwa kundi moja linalounga mkono Israel hapa Marekani, kamati ya Marekani inayoshughulikia masuala ya Israel, inanunua wabunge kuunga mkono Wayahudi. Kufuatia maelezo yake, mbunge Omar amepingwa kwa kiasi kikubwa na wabunge wa vyama vyote pamoja na wachambuzi kadhaa wa masuala ya kisiasa.